Miongoni mwa matatizo sugu mabaya kwenye saha ya dawa na kwa tulabi ilmu ni pale ndugu zako wanapokuambia maneno ya haki, alafu wewe ukaona wanakuhusudu kwa sababu labda wewe Allah amekuinua au kwa mfano wake kadhaa, na ni sababu za kutokubali nasaha. Ni umla hiyo hiyo sababu za kutokubali nasaha, lakini pia ni sababu ya kuanguka, kwa sababu ukishajenga kanuni hiyo kwamba wewe unahusudiwa, wafanyiwa hujuma, ukishajenga kanuni hiyo hauwezi kukubali nasaha. Kila anayesema kuhusu mambo yako utamwona ni adui, anakufanyia idaa. Kila anayekuambia utamwona hasidi. Sasa haya ndio yaliyomwangusha yale Hajuri. Lakini lao angefuata nasaha za watu wazima wazee alikuwa akinasihiwa, asingefika huko alipofika. Lakini pia sisi pia tuwaidhike na haya. Mashekhe wanakuita wanakuambia, maduati wanakuambia, tulabi wenzako wanakuambia, lakini wewe unabadilisha mizani. Watu wana husda, watu wana husda, watu wana fitna na mfano wake. Yani kwanza, haitakikani, kwa mwanamume tu, fadlan ani dai shekhe, mwanamume tu kwamba kusimama kila mahala uzungumze mambo sijui watu wananihusudu mimi sijui na kadhaa. Yani mwanamume si sifa yake kuzungumza na haya.